Tukiwa watu wanajua, wanajijua na wajue ya kwamba mapenzi ya Mungu anamaanisha nini, ufalme wa mbinguni ni wetu. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia hapo Luka 16, tuangalie hapo Luka 16, kuna yale Mungu alinena yeye mwenyewe Yesu Kristo alikuwa ananenea Wafarisayo. Wafarisayo alikuwa anawanenea akasema ya kwamba alikuwa anawanenea kwa sababu kuna wakati alikuwa ananena Wafarisayo wakawa wakakwasika. Unajua Wafarisayo walikuwa wanakwasika sana na ile mahubiri ya Yesu Kristo. Tukisoma hapo 12, 16, 12.
Luka 16 mstari wa 12.
12.
Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa ananena mwenyewe. Alikuwa ananenea Wanafarisayo, lakini walikwasika kwa yale maneno ya Yesu alikuwa ananena, na alinena ukweli. Akasema kama si nyinyi hamkuwa waaminifu na vitu ya wale wengine hapa duniani, nani atakuaminia mambo? Yaani Mungu alikuwa anaona Wafarisayo vile walikuwa wanatenda ni opposite sana, ni tofauti sana na yale mapenzi ya Mungu. Ndiye akasema ya kwamba kama sisi hatukuwa waaminifu kwa wale tuko na wale, nani atakuwa mwaminifu, atatuaminia mambo? Tena akasema ya kwamba, tena akaendelea akasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kaa na watu wawili. Gutiri mundu ũngĩhota gwathĩkĩra athani erĩ. Awe akiwa akisema kwa aidha uone uchukie huyu upende huyu mwingine. Mungu alikuwa ananena, hakuwa ananena mambo ya binadamu, alikuwa ananena mambo ya Farisayo na pesa. Akasema Mfarisayo hawezi akapenda pesa na apende Mungu. Ni lazima upende, ukose kupenda pesa, upende Mungu. Na ndio hata hapa duniani kama unataka Mungu ni lazima udharau ufalme sana, utamani sana mambo mengine haijakufikia, lakini ikikufikia ni sawa. Lakini kama haujafikiwa na hiyo yani yule ufalme itakuharibu kwa moyo wako, ni uguthukia ngoro. Na nikio ugire gutiri mundu ũngĩhota gwathĩkĩra athani erĩ, athĩkĩre mbeca na athĩkĩre Ngai. Lakini yale ikawakwasa, wakakwasika. Na ndio wakati wa kukwasika ndio nataka tuseme. Endelea pastor, tusikie kukwasika inamaanisha nini kwao. Kukwasika kwao. Endelea hapo.
14. Basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote, wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani hapo unasikia vile tunasomea kwamba Wafarisayo wakati walikwasika, Yesu aliendelea kuambia kwamba nyinyi mnajifanya kwamba nyinyi ni wazuri mbele ya watu, mnapenda kupendeza watu. Na ndio sasa Mungu ananena akasema ya kwamba yeyote anataka kujiamua mbele zangu akose kupendezeka, atikanirie kwiyendithĩrĩria he mũndũ kana harĩ andũ. Na ndio Mungu akawaambia Wafarisayo, nyinyi mnapenda kujionyeshana kwamba kwa watu nyinyi ni wazuri sana, nyinyi ni wenye haki, lakini Mungu anajua mioyo yenu. Afadhali Mungu akujue moyo wako, afadhali Mungu anijue mimi mwenyewe kuliko kujulikana na watu. Bwana asifiwe. Na hapo ndio akawaambia kwamba ati hapa pastor anasema hapo chini anasemaje? Anasema leo kwa no. Wacha nikwambie nake akimera atĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwitu. Inasemaje hapo 16? Ni 16 16.
16. Torati na manabii vilikuwapo Mpaka Yohana.
Ehe.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Ehe. Bwana asifiwe. Yesu hapo ndio alinena akasema, wakati alitazama Farisayo na vile wanajipendeza kwa watu na vile hawajui kujitolea kwa Mungu, akasema ati ni gumu sana. Anasema ni gumu sana kufanya nini?
Tangu wakati
Ndio. Bwana asifiwe sana. Akasema ni gumu sana kwa sababu kutoka wakati wa Yohana hii mambo ya kimungu ni kusukumana, ni kuiginyania. Kuna mambo inataka binadamu ang'eng'ane. Bwana asifiwe. Kuna yale Mungu anatenda kwako, lakini kuna yale wewe utakata kauli kung'eng'ania hii. Mungu hawezi akakupeleka kama mtoto kutolewa nape, kuwekwa ingine, kutembeswa. Kuna wakati Mungu atakuashiria wewe sasa unakuwa umekoma. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo ndio ukikomaa, hapo ndio sasa mtu mambo mengine ni kung'eng'ana. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine hawataki kung'eng'ana, wanataka kuokoka ni kukaa starehe na kukaa na kukaa. Ndio, ni kukaa, ni kukaa starehe. Lakini ujue siku moja kutakuwa na matunda. Kuna kuokoka ni kuokoka na kusalia Mungu matunda. Wakati Mungu anakuja kukutembelea ni lazima akute tunda moja ndani yako. Akikosa tunda, ndio kuingia utaingia, lakini utaingia tu kwa mlango. Utajionea wale wengine wakishangilia. Walikuwa watashangilia nini? Watu watakuwa wakishangilia ile ushindi na yale matunda ilionekana ndani yao. Ile kung'eng'ana, waling'eng'ana. Bwana asifiwe. Si kukaa hapo tu bure. Inasemeka Yesu akasema kutoka wakati wa Yohana mambo ni kung'eng'ana. Kwa nini aseme mambo ya Yohana? Unajua Yohana yeye mwenyewe ukisoma mambo ya Yohana utaona Yohana mwenyewe yeye ndiye aliona Yesu na yeye ndiye alibatiza Yesu. Lakini alikwazwa na mambo ya Yesu, alikwazwa na Yesu mwenyewe. Ni ngumu sana kukwazika na Mungu. Binadamu hawezi akakurudisha kwa njia, isipokuwa Mungu mwenyewe akurudishe. Kwa hivyo Yohana alikwazika wakati alipelekwa jela. Hapo akana Yesu alikuwa anaendelea tu na kuhubiri. Akashindwa, na kweli huyu ni Yesu, kwa nini hakuji kunisaidia? Kwa sababu Yohana alikuwa anategemea mtu, anakuwa anategemea binadamu, hakuwa anategemea Yesu. Yeye alikosana na kutenda vale, alikosa kutenda yale Mungu alimwambia atende. Akaenda kwa tao, aliambiwa akae kwa kichaka, aya akikula siagi na ile ingine chakula ya huko kichakani, lakini akatamani kukuja kwa mfalme. Hapo ndio aliyejikuta kwa ujela. Hapo ndio alikuwa anatumana, endeni mkaangalie huyu mtu kama ni yule tu ama ni mwingine. Na ndipo Yesu akasema kutoka wakati ule Yohana hakung'eng'ana, hakujua kwamba na hapa ninaletwa kwa sababu ya babu ya nani. Mungu nisaidie mimi nikiwa Yohana nitoke mahala pale. Mungu nisaidie kama nilikukosea kukuja mahala hapa ndio nikapelekwa hapa jela, unisaidie. Lakini hakutenda hayo. Bwana asifiwe. Alikwazwa na binadamu. Na ndipo Yesu akasema kutoka wakati huo Mungu alisema na ni mambo ya kimungu ni kung'eng'ana. Kuna mahali unastahili ujue hapa ni kwangu na Mungu wangu. Si kwangu na reverend, si kwangu na mfulani, si kwangu na mke wangu. Hapa ni kwangu na mimi na Mungu pekee. Si kwangu ati kwa sababu wewe ni dada ama wewe ni ndugu na hujaoa, si kwako na mama yako. Ile nyumba ninatengeneza ni yangu peke yangu, si yangu na mume wangu. Na hata wewe ujue hivyo. Hii mambo ni kung'eng'ana. Bwana asifiwe. Tukikosa kujua ya kwamba mambo ni kung'eng'ana.
Kidenda hapo chini tumalizie. Enda hapo chini tu.
Mstari wa 17. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itakuke nukta moja ya Torati. Kila amwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amuoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini.
Kile neno nilikuwa nataka kunena hapo ni kunena mambo ya neno, neno la Bwana. Kama ni neno yoyote unasikia katika maishani mwako, Mungu anasema afadhali nchi na dunia, mbingu na dunia iishe, lakini neno yote iko katika Biblia, hata kama ni T. Neno T na anasema kwamba litwa demu wa T, T. Ikorwo nĩ rĩakahingia nĩ kaba igũrũ na thĩ rĩgathira, no rĩtwa rĩu Ngai augĩte, ile neno Mungu ananena atatimisha. Bwana sifiwe. Atatimisha. Kwa hivyo ni mzuri tujiamulie Mungu tukijua ya kwamba kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ ũguo tũhana, tutige maũndũ maingĩ. Ũiganwo nĩ ũguo hana. Wacha kusumbuka kwa sababu hakuna nyama. Kula maboga, kama ni mboga Mungu anakupatia wakati huo. Ujue kesho haujui wewe utakuwa nani. Bwana sifiwe. Kama ni kuhubiri, wakati ule nikula pale nilikuwa nakosika sana. Ninasikia ndani yangu niko na mahubiri hata kuliko mwingine anasimama hapa. Pengine ungekuwa huko, wewe wanaongoza hapa, pengine hata wewe ni zaidi kuliko waliko. Lakini ngoja wakati wako. Ngoja wakati wako. Mimi nilikuwa nakwasika sana. Lakini kumbe kuna wakati nitauliza nani atanisaidia hii kuhubiri. Sikujua. Lakini yawe haujui. Wacha kung'eng'ana na mambo istahili. Wacha kuenda mahali Mungu hakupeleki. Mungu akikupeleka mahali fulani, kaa mahali pale ukijua ya kwamba Mungu ataniinua kutoka hapa anipeleke pale. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anakufungulia kabiashara kadogo. Tosheka na hiyo kabiashara. Haujui Mungu kesho atafanya nini. Kwa maana siku tikwirutaniria, si nguvu ama uwezo wetu unafanya sisi tuwe matajiri. Hapana. Bwana asifiwe. Vile unakaa ni mapenzi ya Mungu. Si kusema ati kwa sababu naamuka ni ile kakasi ninafanya, hiyo ninafanya tukule na tukunywe. Hapana. Hata hii corona itufundisha mambo mengine. Si kusema hata ile kazi. Kuna watu hawakuwa na kazi lakini bado wako. Na anakuwa na afya nzuri hata kuliko mbeleni. Kwani walifanya nini na ile kazi iliharibika? Bwana asifiwe. Wahubiri wako na kanisa ilikuwa inafungwa. Kwani walikuwa wanatoa pesa wapi? Si ni Mungu? Bwana asifiwe. Kama wewe ndio shamba ya mchungaji, unastahili, unafikiri unaweza kuwa na starehe? Utasukumwa mpaka ulete kitu nikule. Mwathani agocwo. Lakini ndĩraria nĩ Ngai ũroiga tondũ rĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũnda wakwa, ũrenda kũnjĩra ũikare ũrĩage ũguo niĩ na niĩ hũte. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi nyinyi ile kazi unafanya ujue unafanya kwa sababu ya Mungu. Unastahili ushukuru Mungu. Alafu ukishukuru Mungu ujue hii kazi Mungu anakupatia akiwa na kusudi. Si kukua kusudi hata wewe ubarikiwe peke yako. Ni ufanye kazi yako na kazi ya Mungu. Mwathani agocwo. Okorwo rĩaga ciothe rĩ, nĩkĩo kuna watu wengi hapa matajiri sana. Hata milionea Mungu alinenea. Lakini hiyo milionea haiwezi ikakuja bila practice. Hii mikono ndio ya kupatiana. Ufanye mikono hivi, Mungu aweke vitu. Alafu ulete mwili, si kukula mkono ukule peke yake. Ni lazima mkono ulete kwa mwili wa Kristo. Ukiletewa, ukiwa kufanya mkono hii unaletewa, unakula. Unaletewa, unakula. Unakula hata mbegu ya Mungu, unakula. Unakula, unakula hata mbegu. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukiwa ile tajiri, Mungu anasema fanya hivi, ambia Mungu, Mungu asante kwa sababu unanipatia, asante Jehova, unataka nifanye nini?
Mungu atakuelezea vizuri. Na Mungu ni mwaminifu. Hawezi akakupatia kitu alafu akose atake nyingi kuliko vile anakupatia. Kama ni fungu la 10 kwa 100, ruta 10 tu iga cio nĩ ciakwa. Ici ingĩ rĩ, ĩka ũrĩa ũrenda nacio. Mungu wetu ni Mungu mwema. Bwana asifiwe. Kama ni sadaka, toa ile unastahili kutoa kwa hiyo 100. 10 weka hapa, hiyo ni ya Mungu, 10 hiyo ni ya Mungu. Na hiyo ni ahadi, na hiyo inaandikwa kwa Biblia. Lakini hii ingine 100 toa kulingana na mapenzi yako. Ni kulingana na mapenzi yako. Bwana asifiwe sana. Na vile unajitolea ndio utavuna. Hata hapo juu, pastor ukisoma hapo juu inasemaje? Ule utaka nini? Akagetha okay. Oto nini? Bwana asifiwe. Na hiyo ndio Wafarisayo hataki kusikia. Walikuwa wanaona Yesu wakati walikuwa wanaona Yesu kama anawaingilia. Lakini Yesu akawaambia ukweli ukweli. Akawaambia ukweli ukweli. Uria wothe uigua kiugo gĩkĩ gĩakwa na ndahingagia, ũcio nĩ kwĩhiahagia, na gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kinya gatumo ga ti gatakahinga mũico wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Hiyo ni Mungu alinena haya. Kwa hivyo ni mzuri wakati tunajiamulia Mungu tujue ya kwamba sisi Mungu anatujua vyema. Na hakuna wakati wa kusumbuka katika rohoni mwako. Ukiwa hauna chochote, hauna. Bwana asifiwe. Asubuhi mume wangu aliniambia sasa tutaenda kutoa sadaka nini? Hatukuwa na chochote. Nikamwambia mimi sijali, Mungu anajua sina. Siwezi nikasumbuka ati kwa sababu sina sadaka. Ndukanahumbũke na ndukanage gũka nyũmba ya Ngai. No kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ti wega gũka nyũmba ya Ngai ũtarĩ na sadaka, ũtarĩ na sadaka. Ndũngĩwagĩtuĩka atĩ haiwezekani kutoka leo Sunday, Sunday ingine, side ingine hakuna. Hapana. Lakini ukikosa, Mungu anakujua vyema. Anajua kile uko nacho. Anajua sadaka, anajua chochote, anakujua vyema. Bwana asifiwe. Kwĩyamũrĩra Ngai, kũigana.